Tumekutana tena kwenye kurasa za mwisho hapa tukiangalia habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa wale magazeti ambayo ni ya michezo basi yenyewe huwa ni kuanzia ukurasa wa mwanzo, alafu kule mwisho mwisho wakati mwingine huwa ni habari za kimataifa zaidi ndio huwa zinaandikwa kule. Na kama ilivyokuwa kwenye wiki iliyopita na wiki hii pia bado uko nami Pascal Kabombe, nikukaribishe sana. Lakini kwa mwanzoni tu hapa mwenzetu Mohamed yuko kule nchini Zimbabwe katika jiji la Harare. Waliingia majira ya asubuhi, kuna pambazuka pambazuka hivi, na namtafuta hapa kuweza kujua wamefika salama, kama kuna jambo lolote waweze kutujuza, maana unajua wenyewe ndo jicho letu kule, watakuwa jicho letu kwa wiki nzima mpaka siku ya Jumatano. Wenyewe watakuwa ndo wakituletea habari mbalimbali kutoka kule Harare. Yuko kule Mohamed na amekwenda na piga picha ambaye pia ni editor Sebo Ibrahim. Wenyewe wako kule Zimbabwe, na mapema asubuhi nilizungumza naye, alikuwa yuko kwenye pale Tanzania House, ubalozi wa Tanzania pale. Uzuri nishafika pale kwa ubalozini na mimi siku moja wakati nimeenda kwenye mechi kati ya Azam dhidi ya Triangle, tulianzia Harare alafu baadaye tukaenda Bulawayo. Wakati tunaendelea kumtafuta hapa, nikwambie tu leo niko na Amiri Mhando, mjomba wangu huyu. Naruhusiwa kusema ile ujomba ukitaka kuitafsiri?
Ah, tuiache.
Huyu ni Amiri Mhando, mmoja kati ya wahariri waandamizi wakubwa zetu waliotupokea kwenye kazi. Lakini kule bado tuko na Faustin tena kwa mara nyingine. Faustin, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yako sawa sawa?
Mshukuru Mungu.
Na mhariri mwandamizi kutoka magazeti ya Nipashe, lakini pia tuko na Charles Abel kutoka Mwananchi na vile tuko na Alastek Alfred kutoka TSN,
Yep.
Magazeti ya serikali. Zamani ilikuwa chama na serikali, lakini ni miaka hiyo ambapo kampuni ya simu pamoja na Posta ilikuwa kampuni moja, Posta na simu. Kwa baadaye mambo yakaja yakawekwa sawa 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 sawa, kila kimoja ikajitegemea. Bado namtafuta Mohamed afu tutazungumza naye, lakini wakati huu tucheki magazeti ya michezo ambayo unaona Faustin una la kwako hapo. Mwanaspoti wanasemaje kwa Mwanaspoti?
Mwanaspoti, habari kubwa ni kuhusiana na usajili. Unajua tuko kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa wamekuja na story yao, wanasema kumekucha, usajili mpya Msimbazi unashtua. Kocha mpya kuja na mashine mbili. Barbara atoa kauli ya kibabe.
Yaani kwamba kwenye usajili mpaka kocha sasa. Maana kocha mpya maana yake kocha mwingine.
Na ndicho ambacho kimeandikwa hapa. Kwa hiyo ni kama vile tayari jamaa mabegi yake kama yanaelekezwa airport. Lakini pia kuna
Kwanza ngoja kwanza. Kocha mpya, kwani kocha makipa sio kocha?
Kocha
huyo.
Hawezi kuwa mpya.
Lakini na sisi hatujasema kocha gani.
anakuwa mpya, anaweza kuwa mpya. Hatujasema yote.
Sasa unaposema jamaa mabegi yake, yani nani?
Huwezi jamaa. Kocha yoyote ambaye ataondoka.
Hivi ile nafasi haijazibwa
Inawezekana kocha
Yaani sio
ya Mwarami.
kipa
lazima aondoke mtu.
Inawezekana kocha wa viungo.
Na ndio maana nakwambia sio lazima aondoke mtu pia.
Kwani Mwarami imekuwaje?
Basi sawa.
Nafasi yake nani amechukua?
Bado hajatangaza kocha kuna nili. Ndio hapo katika mchakato wa kutafuta.
Ama kipa.
Kwa saizi anakaa mwenyewe, anafaa mwenyewe aishi na watu wake.
Ano, sasa hivi wanamtumia kipa wao namba 3 Ali Salim.
Aha.
Kwa training wakubwa zake.
Kama ndo ana train wakubwa zake.
Anamwambiaje sasa aishi?
Kaze.
kipa namba 3
Kwenye mechi amekosea, anaenda anawatrain.
alafu ndo kipa namba 3.
Afu ndo kipa namba 3.
Anamwambiaje?
Au ni kwa train ni ile kuwarushia rushia mipira. Unajua kuna ile kushoot na nini, lakini sio kuwafundisha.
Kuwapa tu mazoezi, sio kuwafundisha. Anawapa hapa mazoezi kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kocha mpya akaja. Sasa akija, na maana mapendekezo mara nyingi ya kocha wa makipa huwa ni kipa.
Ah.
Hawezi kupendekeza mabeki. Kwa usajili mpya unaweza kuwa kipa.
Hebu labda ningeisoma vizuri ile nani hiyo headlines.
Lakini kabla sijamaliza bado hapa kurasa ya mbele kuna story nyingine inasema alivyopania njooni muhesabu mibao yake. Nafikiri unamzungumzia mshambuliaji mpya wa Yanga Saido. Lakini pia kuna habari inahusiana na Simba kule Zimbabwe wakisema kwamba Simba yatinga kijanja Harare, mabosi waweka mambo sawa, ulinzi kama kawa. Sasa Bwana Amiri amesema nigusie kidogo kuhusiana na usajili mpya Simba unashitua.
Ah, nilikuwa nataka hiyo headline labda uinani vizuri, sija nani vizuri.
Kumekucha, headline ya Simba. Wanasema kumekucha, usajili mpya Msimbazi unashtua.
Hiyo
Kocha mpya kuja na mashine mbili, Barbara atoa kauli ya kibabe. Barbara ndo CEO wa klabu ya Simba.
wa Simba, sawa sawa.
Lakini nikiungana na Chazi kuhusiana na ile habari kwamba kocha anawezekana akawa kocha makipa.
Anasema kwamba nilikuwa nimezungumza kocha makipa, anasema Barbara alisema kuwa moja ya sababu kubwa ya kwenda Afrika Kusini ni kumsajili kocha wa makipa. Alisema kuwa kwa sasa hakuna kocha wa makipa baada ya kuondolewa kwa Malami Mohamed na wameamua kuchukua kocha wa kigeni kuziba nafasi hiyo. Nafikiri tumejibu kuhusiana na kocha wa makipa.
Kwa tuko sawa sawa. Kwa kwamba atakuja na kifaa kipya.
Sasa hatujui. Na kocha makipa wanasajili kipa, asajili beki kama unavyosema.
Lakini nilisikia na kuna timu Afrika Kusini inamtaka Shikalo au kwa tetesi.
Metacha.
Nimetacha eh?
Metacha. Kuna timu inamtaka Metacha.
Saka ametacha enda Afrika Kusini afu kocha Afrika Kusini anakuja na kifaa. Au ndo wanaenda kuziba kule.
Kabombe. Kabombe usifanye maisha kwa magumu. Hapo sidhani kama imesema story kocha anasajili yeye. Anakuja na vifaa.
Anakuja na vifaa.
Anakuja.
Gloves.
Kabombe njoo na Ally Kamwe au njoo na Gift Macha. Maana yake msika mmesafiri basi moja. Si umenielewa?
Okay. Au ndo akina Shonga. Inawezekana pia. Bwana wanasemaje championi?
Championi leo wamekuja na kichwa cha habari Tuyisenge in Carlinhos out.
Ala.
Tuyisenge nafikiri ni huyu mshambuliaji wa Rwanda Jacques Tuyisenge.
Ndio.
Anatajwa kwamba anatua Yanga na wanasema kwamba Yanga yamalizana na vifaa viwili.
Changanya Tuyisenge maana hizo habari ni mbili tofauti zimekuwa vitatu.
Yeah, kwa vitatu sasa. Kuna vifaa viwili alafu kuna Tuyisenge ameingia, Carlinhos anaondoka.
Championi hiyo eh?
Walitafute championi wasome ndani huko.
Okay.
Alafu kuna kichwa kingine cha habari, Simba yafikia hoteli ya Kishua Harare.
Ndio. Hiyo hoteli ni nzuri, ni nzuri kwa sababu nilikuwa naongea na afisa ubalozi mmoja ndo amefanya mambo ya logistic pale. Ameniambia iko sawa sawa. Hiyo hoteli iko sawa na wenzetu pia tumefanyia mipango afikie hapo hapo. Unajua uzuri wa Tanzania ukikutana nje ya nchi bwana mnakuwa ndugu.
Mnakuwa wamoja.
Hata kumlikuwa mzungumzi mkifika kule japo kuna watu mnaweza kukutana nao nje na wakakunja vile vile. Ilimkuta rafiki yangu Mumburi Uturuki, sidhani kama hatasahau. Alikuja akashusha mkeka wa peji mbili wiki mbili mfululizo. Nakumbuka ile?
Anamdhibiti mtu, anamshughulikia mtu.
Anamshughulikia mtu kilichomkuta huko Antalya kwenye kambi ya Yanga. Nakumbuka mimi.
Mwaka 2013 14.
Nakumbuka.
Kwa hiyo inatokea wakati mwingine. Bana naona mwenzetu yuko tayari hapa kwenye line. Ngoja tumcheki Mohamed ambaye mara mwisho tunawasiliana naye alikuwa ubalozini pale kutokana na shughuli mbalimbali zile za pale. Mohamed, habari za Harare?
Safi kabisa, Pascal Kabombe, vipi huko Dar es Salaam?
Huku Dar es Salaam bana joto loliacha limeongezeka kidogo nyuzi mbili zaidi. Harare hali ya hewa ikoje? Mara mwisho mimi nafika hapo kulikuwa kuna baridi.
Huku hali ya hewa ni shwari kabisa, huwezi kuitofautisha na hali ambayo iko hapo Dar es Salaam, kwani kwa sasa hakuna baridi sana, labda usiku mwingi tu ndio kuna kibaridi kidogo, lakini kwa kama hivi kulivyokucha ni sawa tuna mji wa Dar es Salaam.
Vipi bado mko hapo Tanzania House, ubalozi wa Tanzania hapo Harare?
Bado tuko hapa Tanzania House kwa sababu kuna taratibu fulani fulani ambazo tukishazikamilisha hizo, kila kitu kitakuwa sawa.
Safari yenu kwa ujumla kutoka Dar es Salaam mpaka mnafika Harare ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, ilianza jana usiku kutokea hapo Dar es Salaam, tukapitia Nairobi na kisha kufika hapa Harare majira kama ya saa 8 usiku kwa saa za huko nyumbani, na tumepata mapokezi mazuri, tumepokelewa vizuri kabisa na ubalozi wa hapa kwetu wa hapa Zimbabwe, ubalozi wa Tanzania ambao unatuwakilisha hapa Zimbabwe, walikuwa ni wenyeji wetu, ambapo waliweza kutusubiri pale airport mpaka muda ambao tuliofika, wakatuchukua na wametuleta hapa Tanzania House, ambapo kila kitu wameweza kutusaidia na mpaka sasa wanatusimamia wao na kukamilisha taratibu zote za kutufanya sisi tufanye kazi hapa kama tukiwa hapo nyumbani Tanzania.
Kumekuwa kuna utaratibu pale airport ya Harare, namna ambavyo mwandishi akitoka nje kunakuwa kuna makaratasi mengi sana ya kujaza, yalinikumba hayo. Nyie mmeshapewa pamoja na kibali cha kufanya kazi, maana wana kibali chao maalum?
Taratibu ni hizo hizo, ni kweli tumepewa karatasi nyingi zaidi, tena ukizingatia wakati huu ambao huu ugonjwa wa COVID-19 bado unaendelea kwa wenzetu na nchi mbalimbali. Karatasi zile ulizoziona kipindi kile ni chache, zimeongezeka na kuwa nyingi zaidi.
Lakini kwa upande wa kibali, kwa sababu tulifika usiku mwingi, ofisi zile zilikuwa zimefungwa, kwa hiyo wametupatia kibali cha siku 3 cha kufanya kazi, lakini leo tunaenda kuprocess kibali cha muda wote ambao tutakuwa hapa Harare na tutaruhusiwa kufanya kazi vile ambavyo tunataka sisi.
Umepata programu yoyote pengine ya Simba kwa hapo Harare, kwa sababu najua ubalozi pia ndo ulikuwa unahusika na kuwapokea?
Ya, ni kweli kabisa, nimepata tayari taarifa za kuhusu Simba kwa haraka haraka kwa sababu tumefika usiku mwingi. Mwenyeji wetu hapa alitudokeza huo huo wakati ambao tumefika kwa Simba hii leo ndio rasmi wataanza mazoezi hapa Harare, na saa 4 hii asubuhi ndio wanaenda kuuona uwanja rasmi ambao watautumia kwa ajili ya kufanya mazoezi, na tunajitahidi kwenye msafara huo na sisi tuwepo kabla ya kuanza shughuli zetu za kushughulikia hivyo vibali vya kufanya kazi hapa kwa muda wote wa siku 6 tutakazokuwa hapa. Kwa hiyo mida ya saa 4 tutajua Simba watakuwa wapi, watakuwa wanafanya mazoezi uwanja upi kwa kipindi hichi chote kabla ya kufika Jumatano, siku ambayo mchezo rasmi utachezwa kati yao na wenyeji FC Platinum.
Kumekuwa na shida kidogo kwa baadhi ya mashirika ya ndege. Mimi nilivyokwenda nilifika mimi tripod ikaja kesho yake, tripod ile ya kamera. Nyie kwa upande wa vifaa vyenu mlivyobeba, kuna vimefika salama vyote au kuna ambavyo mmeambiwa vitakuja kesho labda au leo?
Changamoto hiyo imetokea, ni changamoto ambayo imezoeleka katika baadhi ya mashirika ya ndege ambayo tunatumia kusafiria, kwa sababu tulitoka Dar es Salaam na vifaa vyetu vyote, lakini tulivyokwenda kubadilisha ndege Nairobi, baadhi ya vifaa vyetu havikuunganishwa katika safari na sisi. Kwa hiyo maelezo tuliopewa baada ya kufuatilia kuwa vitafika leo mchana, lakini vifaa muhimu vyote tulifanikiwa kuvitoa na tukavishika mkononi, tukavuka navyo, tukafika navyo. Mfano vifaa ambavyo vitatusaidia kutupeleka sisi live tunavyo, pia kamera tunayo, but vile vifaa vidogo vidogo vinavyo support kwenye kazi ndio tuliviacha kwenye mabegi, ambapo hayo mabegi hayajafika, yanatarajiwa kufika leo mchana. Tutakwenda kuyachukua na kila kitu kitakuwa sawa.
Basi nikutakia kila la heri na nikuache upumzike kidogo, najua bado mmechoka choka hapo.
Ni kweli kabisa, lakini kupumzika tena hakupo kwa sababu ndio tumeshaamka, tunajipanga panga kujiandaa kuungana na hiyo safari ya Simba kuelekea kwenye uwanja wao wa mazoezi ambao na wao ndio leo wanaenda kuanza kuutumia rasmi na watautumia kwa siku zote kabla ya mchezo wao rasmi siku ya FC Platinum. Na chochote kitakachopatikana pale tutajitahidi kipatikane kwenye vipindi vyetu vijavyo hapo Azam TV ili Watanzania waanze kuiona timu yao ikiwa huku kuanzia leo, ikiwa ndo siku ya kwanza. Wao wamefika jana, lakini leo rasmi wanaanza kufanya kazi hapa kusaka ni namna gani wanaweza kumuondoa FC Platinum kwenye mashindano kama walivyofanya kwa Plateau United ya kutoka kule Nigeria.
Mohamed, fikisha salamu zangu kwa balozi, ni rafiki yangu sana, mwambie rafiki yako Kabombe nakusalimia. Lakini pia usiache kufikisha salamu kwa dada Joyce, afisa ubalozi hapo, mwambie Kabombe anakusalimia sana.
Salamu hizo zimefika na ni watu wakarimu sana, wametupokea vizuri sana, na salamu hizo zikifika naamini watazifurahia zaidi na mrejesho utaupata.
Shukrani. Badi mwenzetu huyo Mohamed yuko pale. Moja kati ya, najua nimetembelea kama nchi 7 Afrika eh. Anko nikulingishie kidogo. Nimetembea nchi 7 za Afrika, lakini ubalozi wa Tanzania Zimbabwe unaweza ukafika kule ukatamani usiondoke. Yaani nyumbani nyumbani kabisa. Bana mwenzetu naonekana bana Simba anaanza leo mazoezi. Au mnataka kuongezea jambo? Chazi, kuna kitu umecheka.
Kuna kitu cha kwenda kuongezea katika
Yaani nimeuliza, yani uzuri wake kwa sababu ya dada Joyce.
Unajua ni mwenyeji wa kanda ya Ziwa.
Okay.
Afu yuko kule. Umeshanielewa. Bana Simba anaanza mazoezi leo last week.
Yeah.
Wameamua waanze mapema mapema.
Sitegemei kutakuwa na figisu figisu au nini, kwa hiyo kama timu imefika vizuri na wamepokelewa vizuri, naona tu changamoto ndio hivyo, wanahabari wetu kutoka Azam wamekumbana na changamoto hizi na za hapa na pale, na ni changamoto nafikiri wanakumbana nazo waandishi wengi wanaoenda Zimbabwe, na naamini kwamba in the near future Zimbabwe atabadilisha utaratibu kwa waandishi. Lakini kwa upande wa Simba naona ni high time tu Simba wana muda wa kujiandaa na wameenda na kikosi ambacho naamini kocha naona kitampa matokeo Positive kwa sababu ukiangalia kwamba ni hatua moja tu imebaki waweze kuingia kwenye makundi.
Let's take Faustin. Faustin mwandishi wa habari za michezo anapokwenda kuripoti, nchi kama nchi inakuwa na hofu ya nini? Maana mimi nilipewa makaratasi sasa Mohamed ananiambia yamezidi, yamekuwa mengi. Yaani unajaza hiki, unajieleza we na unaenda kuandika tu michezo, unaenda kuripoti michezo.
Unajua katika hali ya kawaida kama nchi wewe unapokwenda unatoa taarifa mwandishi wa michezo. Hiyo michezo nana tafsiri kama umekuja kwa issue ya michezo, japo kuna timu inakuwepo kule. Kwa hiyo lazima taratibu zao kama nchi ambazo wamejiwekea wazitimize. Unajua mwandishi unapokwenda, maana yake jicho la nchi uliotoka ndio wewe katika ile nchi ya ugenini. Kwa maana kwamba vitu vyote ambavyo kule vipo unaweza ukavipata na ukavitoa watu wakavijua. Kwa hiyo kikubwa nafikiri ni zile taratibu zao za kama nchi zifuatwe. Kama ni mwandishi umekuja, nini unataka kukifanya na kwa muda gani. Ndio maana kama nimemsikia Mohamed Mohamed hapo anasema awali wamepewa kibali cha siku 3.
Siku tatu kwanza, ka grace period fulani.
Umeona Nafikiri tutakuwa naangalia ndicho ambacho umekifuata huku. Kwa hiyo nafikiri ni taratibu ambazo hata kwetu naamini zitakuwepo hizo.
Zipo. Mimi na wasiwasi wangu ni hizo karatasi.
Unajua
Mimi nilijaza karatasi 4 za maelezo.
kwa upande mwingine unajua Kabombe, kama Zimbabwe imepitia
Alafu najaza kwa Kiingereza, ndio maana naona kama nyingi sana.
kwa nchi kama Zimbabwe imepitia mambo mengi hapo katikati mpaka sasa hivi kuna utulivu fulani. Kwa hiyo in one way or another, unajua vyombo vya habari ni moja ya tasnia au ni moja ya eneo ambalo nalo lina impact kwenye society kama society. Kwa hiyo nchi kama nchi, ndio maana kuna kutaka kuna hata hapa kwetu tuna zile National Security Act na nini zinatoa hata mwongozo kwa waandishi kazi inatakiwa ifanye vipi na nini, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa viwe vya nchi kama nchi na vingine ndio viweze kutolewa. Na siku zote vyombo vya habari kama Mtanzania hapa hivi unatakiwa uwe mzalendo. Kuna vitu ambavyo unaona hivi hivi ni vya kwetu hivi, havitakiwi kwenda kwenye dunia nyingine, na kuna vingine unaona vya dunia. Lakini sasa changamoto inakuja ni kwamba professionals kwenye taaluma kabisa, ukiwa unatimiza wajibu wako, labda mwandishi wa uchunguzi, unaweza kuwa umeenda Zimbabwe pale ukatoa kisingizio unaenda kuripoti mechi ya Simba, lakini una ajenda yako kuja.
Una jambo lingine.
Nyingine.
Kwa hiyo wengi wanaogopa hiko kitu na professionals kwa kitaaluma hiyo sio shida yani. Yaani mwandishi kwenda na kuja kumhoji Kabombe na kuhoji mwanzo hata mahojiano ya masaa mawili, kumbe natafuta kitu kidogo tu kwenye hayo mazungumzo yote, na unaongea unaongea, lakini kile kitu ambacho utazungumza kwa dakika moja ndo hiko hiko nilichokuwa nakitafuta. Kwa hiyo hiki kingine chote nakitupa kwa sababu na lengo langu. Na
Labda mjomba unaweza ukatusaidia wewe ambaye ulikuwepo pale, labda kwenye yale makaratasi kuna vipengele vyovyote, kwa maana kwamba unatakiwa usifanye nje, sio masuala makubwa, ni nje tu ya taarifa. Kwa mfano umekuta namna wanavyoishi na wewe umeona kwa ni news ile kwenye yale makaratasi na inakuwaje?
Yaani kuna ukifika pale kuna mapokezi ya aina mbili. Ndio maana nimemuuliza Mohamed makusudi. Si kwa sababu sifahamu, ni kwa sababu najua kuna waandishi wengine bado hawajapata exposure ya kwenda nje, lakini kuna wadogo zetu wako vyuo wanatutazama kwa sasa, yani ili na wenyewe waelewe, wasije wakaenda tu hivi hivi. Au hata kama mtu yuko kwenye tasnia kupata nafasi ya kwenda, akienda ajue kuna taratibu, ajiandae mapema.
Ajiandae.
Ndio maana unaona mimi baada ya kugundua lile nilichofanya nikawa connect na ubalozi mapema kabla hawajaenda. Kidogo
Amesaidia.
imesaidia. Lakini kuna mapokezi ya aina mbili ukifika pale. Ukifika Mtanzania kama Mtanzania hawana shida na wewe kabisa. Nifika pale, from Tanzania, oh, our brothers jini yani, wakikuuliza shida yako kusema tu mwandishi, mwandishi, nenda pale, yani wanabadilika.
Kuna deski lao maalum.
Yani ukishasema wewe mwandishi wanaingia na kahofu fulani hivi. Inabidi kidogo ubadilike, yani unaenda sasa unaanza kufuata process na nani. Sasa kipindi kile mimi nilihisi pengine ni kwa sababu wakati Azam wanaenda kucheza na Triangle kulikuwa ndo amefariki Mugabe na bado hajazikwa.
Aha. Ah, okay.
Kwa hiyo nikahisi mambo ya usalama na nini na wenyewe bado wako kwenye huzuni na nini, pengine kuna vitu kidogo vya kufuatwa. Sasa nimemuuliza makusudi hapa, inaonekana kumbe si sababu.
Sawa.
Yaani utaratibu ambao wenyewe wamejiwekea, na mimi
Sawa. Wamejiwekea.
Na Kabombe, mi nakumbuka niliendaga Lesotho, tulipita Zimbabwe.
nilipata shida kidogo.
Yaani ukipita pale boda tu, yani ukifika katika ile boda ya Zambia kuingia Zimbabwe, yani kuna polisi unapewa, yani hata simu ya kawaida Yani matumizi yake, yani ndani ya Zimbabwe
Matumizi.
Ndio.
wanakulimit kutumia, yani kama usikamatwe, yani kwa sababu kama tulifika katika, kuna sehemu tulisimama katika yale maeneo wanasema ambako ni ardhi walopolo wale wazungu wale.
Kutumia. Walowezi.
Sasa kwa bahati unajua sio tunapenda ile historia kupiga picha. Nakumbuka tulikuwa na marehemu Asha da Asha. Sasa katika kupiga piga picha ile kuna mtu pale akapita. Yaani alikuwa ni kama askari lakini alikuwa amevaa kiraia, alikuwa na gari.
Askari kanzu.
Yaani jamaa, yani unaona kabisa hadi alibidi asimamishe gari. Akawa kama yani amechukizwa na kile kitendo. Akauliza kwa nini mliruhusiwa kutumia simu katika nchi yetu nini? Kwa sababu kulikuwa na ile basi kubwa. Kwa hiyo ni utaratibu wao nadhani tangu kama alivyosema last tangu alivyotokea zile issue za migogoro zile wanakuwa na hizo ni taratibu ambazo unajaza kule, fomu nyingi unapewa ujaze. Kama una simu, sijui una kamera na unatumiaje, kila kitu wanakuwa.
Kila kitu unaandika. Sasa kama kidogo kama lugha iligongana kidogo, shughuli inakuwa nyingine.
Utaomba po.
Ndio ile I'm sorry for things which I did done. Yaani hapo unaomba msamaha, umegombana na mwenzako, mwalimu anakuambia ehe, omba msamaha. Bwana Tuyisenge, kama naona kuna wimbi la Simba na Yanga kwenda kuchukua watu ambao ni seniors, yani si waje wa kuonyesha kitu kwa muda mrefu, kwamba Waingereza wanasema ready made, yani mtu ambaye tayari aje kufanya kazi. Kama hiyo taarifa ya Tuyisenge itakuwa sawa sawa.
Ya, ni kweli unajua kwa hizi klabu hizi tumeona impact ya hawa kwamba mchezaji anakuja atengenezwe tengenezwe, hakuna nafasi yani kwenye klabu za Simba na Yanga. Na hata Azam sasa hivi mwelekeo wake ni hivyo hivyo kwamba mchezaji, tuliona wachezaji wametoka Zanzibar, wametoka wapi, wakija pale unakuta walikuwa wanacheza vizuri na unakuta anasajiliwa kwenye mazingira kwamba alicheza against Azam akaonyesha kiwango, lakini anapofika Azam, anaposajiliwa Azam hachezi, sababu wanataka wachezaji ambao wako ready kutoa matokeo. Kwa hiyo Tuyisenge ni experienced player tu kama juzi alivyo Kagere, na ni imani kwamba mchezaji kama huyu analetwa, anaamini kwamba anakuja kuwapa matokeo, yani anapewa target kabisa bwana, anapewa target, akitimiza target, akishindwa basi anapewa mlango wa kutokea.
Moja kwa moja kukutana kina Saido pale. Chazi ya Azam wanaponzwa na muda wa michezo yao, maana sioni wakilidi popote, pamoja na kwamba ndio ilikuwa mechi kubwa jana.
Nadhani hiyo ni changamoto mojawapo. Unajua pamoja na mambo mengine yote, lakini media zinafanya biashara na lazima kuna deadline ambayo ipo kwenye upande wa media, labda hasa kwenye magazeti.
Ndio.
Sipendi sana kuzungumzia radio na TV kwa sababu sifanyii kazi huko, kwa hiyo sijui mara nyingi target zao zina nini, lakini kwa magazeti, assume gazeti ambalo linatakiwa liende Mwanza kwa njia ya ardhini kwa gari ni changamoto kidogo kusubiria mechi ambayo inaisha saa 3 na mpaka process zifanyike, maana yake unaweza kuondoka saa 6 saa 7. Gazeti linaweza likasomwa saa 5 asubuhi au saa 6 mchana, kitu ambacho muda ambao kwa wakati mwingine inakuwa
Umechelewa hiyo.
Labda unataka nimsaidie sasa nilikuwa nataka kuongezea hapo aliposema Charles.
Habari kama hizi zikija kwenye dawati lenu.
Ni kweli kwamba mara nyingi magazeti huwa maandalizi yake yaliyo mengi mpaka kufikia saa 1 yanakuwa yashakamilika. Yaani kwa maana ile hatua ya mwisho ya kwenda kiwandani. Na kule kiwandani huwa inachukua kati ya saa 1 mpaka saa 1:30 au wakati mwingine mpaka zaidi ya hapo. Sasa mechi kama ile inaisha saa 3, ina maana mpaka mtu afanye utaratibu pale pengine itachukua nusu saa nyingine. Kwa hiyo saa 3:30 hiyo kwa haraka, yani nyie ambao mko katika hatua ya chumba cha habari. Sasa itoke pale iende kiwandani. Unajua mpaka iende kiwandani tena hapo na hapo saa 1 saa 1:30. Na kampuni nyingi ni binafsi, wengine wanatumia magari haya ya watu binafsi ambayo kawaida magari ya kwenda mikoani kwenye magazeti yanaondoka saa 5. Saa 5 usiku, yaliyo mengi yanaondoka saa 5. Sasa ukiona mazingira hayo saa 5 hayo yamechelewa sana, saa 6 ndio anakwenda huko huko mikoani. Sasa mechi ikiisha katika muda huo, kuiandaa hiyo habari mpaka ifike kiwandani, magazeti mnaandaa pengine saa 6 saa 7, wakati huo muda unakuwa umekwenda. Sasa nini kinachofanyika kwenye mazingira kama haya? Huwa wakati mwingine watu wanatoa matoleo mawili, la mikoani linakwenda na la Dar es Salaam. Na hizi sasa huwa kwenye zile mechi ambazo zina uamuzi. Mechi ambazo ni ngumu. Kwa hiyo unaweza ukakuta siku labda Simba na Yanga wanacheza Nani usiku, lakini kesho unaweza ukaikuta ile habari. Kuna mawili, watu wanaweza wakaamua kuna nini tu kusubiria, kusubiri, lakini leo ukiona bana hali ni ngumu, basi mnaamua mtoe nani mara mbili. Kwa hiyo wale wa mikoani kule wanakuwa na gazeti lao na nyewe huku mnakuwa na gazeti lenu, lakini mara nyingi huwa inatofautiana ni ile peji ya mwisho tu, basi ndio kunakuwa na mazingira kama hayo.
Na ile habari kitaaluma inakuwaje? Unakuta mechi imechezwa usiku, watu wanaweka tu kama mstari juu au chini, labda Azam na Ruvu kama mlivyosikia, alafu unakuta ndani hiyo habari saa nyingine hakuna na nini. Elastic ile inakuwa ni nini ile kama mlivyosikia?
Yaani kwamba habari ndani unaikuta ipo juu inaonyesha.
Haipo.
Hizo ni
Ilitokea kwenye Kombe la Mapinduzi ilikuwa ile.
technicalities tu, ni matatizo tu yanaweza kuwa yanatokea ndani, coordination ya habari kati ya waandaaji, maanisha wahariri pale labda na wale ambao wana design page ile, na unakuta labda kidogo mhariri naye anakuwa ameteleza, amechoka mida hiyo, anashindwa kwenda kuhakiki ukurasa wake vizuri kwamba habari iliyowekwa mbele ipo kwenye huo ukurasa labda walio indicate kwamba ipo.
Na kwa sababu hata hiyo mechi yenyewe Azam waliocheza Zanzibar, mechi ilianza saa 2:30 usiku.
Labda Kabombe, mimi kwenye upande huo nipongeze kwanza media. Nipongeze hasa kampuni za magazeti. Unajua kampuni zote za magazeti sidhani kama kuna ambayo sasa hivi haijaingia kwenye upande wa digitali. Yaani zipo kwenye digitali. Na naamini mechi nyingi ambazo zinachezwa usiku kwa kumlisha msomaji wanaanzaga kwanza kurusha habari kwenye mtandao.
Online huko.
Yaani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile habari inakwenda kuwa day 2 au day 3. Yaani kwamba gazeti ambalo litakuja kutoka, yaani inawezekana isitoke katika gazeti labda la asubuhi au la kesho yake, lakini itakuja kutoka kwa upana wake katika gazeti ambalo, yani kwenye upande huo mimi napongeza magazeti karibia yote yamekuwa na sasa hivi yamekuwa yameendelea zaidi, kwa maana kwamba wakati mwingine yani kwamba unajua kuna kitu umekiongea, unajua wakati mwingine kwa kumlisha mteja, unajua yani kumlisha msomaji, yani usimlishe msomaji tu kwa sababu ulizike kwamba umemlisha.
Kesho yake.
Umemlisha nini? Kwa hiyo ni bora utoe story ya day 3 au day 4 ambayo msomaji ataisoma kwa mapana yake na atarizika, kuliko kumpa story tu kwa sababu tu ili mradi mechi ionekane kwamba umewaridhisha watu kwamba uliandika ile mechi japo ilichezwa usiku.
Na wewe uliandika.
Naam.
Amiri, unasema kuna jambo.
Mimi nilikuwa nataka kwenye nani yetu ya leo watusaidie waungwana kama changamoto kwenye habari kubwa ambazo tulianza nazo zile kwenye gazeti la aliloshiika, tuna utajiri wa lugha, lakini ukiangalia kwenye headline kubwa hapo kwamba kuna maneno yaliyotumika ni ya lugha ya kigeni, labda inakuwaje?
Champion. Ndio.
Kwa mfano kama hiyo Tuisenge in alafu Carlinhos out, yani ingeandikwa kwa Kiswahili inakuwaje?
Ndani na nje.
Nilikuwa nataka nani utusaidie, lakini pia nani Faustin, nilikuwa nafikiri kwenye nani hapo imeandikwa kumekucha, ndio headline kubwa, lakini kuna nani hapo inasema kocha kuja na vifaa vipya kocha, lakini yani angetajwa labda kocha wa makipa sawa. Kwa jinsi ilivyo ni kama inataka yani kama inataka kupotosha yani hivi kwa mtu wa kawaida, yani of course imewekwa kwa ajili ya kuvuta, lakini ukiangalia unaweza ukaona kwamba ukaingia ukikuta ni kocha wa makipa ni tofauti na picha ambayo unakuwa unaipata. Yani hapo ni nini?
Labda mimi nikianza na ile swali lako la mwisho, sioni kama wamefanya vibaya Mwanaspoti, kwa sababu kama ambavyo Chaza alitangulia kusema mwanzoni, unajua hii ni biashara pia.
No.
Na biashara lazima utafute ni namna gani biashara yako inauzika.
Na kwa kujazia hapo pia Kishingo anazungumzwa sana, kwa hiyo unaweza ukatengeneza mazingira hivi watu wakajana.
Sawa sawa.
Ndio nakuja hapo, hii ni biashara. Kwa hiyo kama ni biashara, wahariri nao wanakaa newsroom wanaumiza kichwa, ni kitu gani nikitoe nimvutie msomaji ambaye anapita akisoma headline yangu atavutika kununua gazeti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akiweka hii kocha kama ambavyo wewe umejiuliza hivyo, na ndivyo wasomaji wanajiuliza kule mtaani kwamba kocha gani, Kishingo kama ambavyo wamesema, au kocha yupi? Kwa hiyo ili kujua kama ni kocha mkuu au kocha wa makipa au kocha wa viungo, lazima uchukue gazeti. Ukichukua gazeti tayari Media House imefanya biashara, sorry. Imefanya biashara.
Sawa.
Okay.
Kwa upande huu naweza kwanza kumkumbusha mchokoza mada leo. Mara nyingi huwa Kwa sababu tunatoka chombo kimoja, huwa nikichungulia makala zake au habari mwishoni kule kabla ya kwenda kufanyia designing, yani kabla mara nyingi anaandikaga neno moja sijui la Kiitaliano si la wapi, si hao au litakuwa linaitwaje?
Chao.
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 Ya kuandika ndo unaandika sio, ila ni chao.
Anaandika chao mara nyingi. Yani nikikuta kazi yake amezihariri, amezifanya nini, mwisho anaandika chao.
Ni kwa heri au
Kwa hiyo in one way or another, kuandika Tuyisenge in, kuweka maneno ya Kiingereza ndani na nini, ni vionjo tu vya kuwavuta wale watu, unaona? Yani kuna maneno ambayo unatumia yani kama vile anakuwa na msukumo mkubwa zaidi kumvuta yule msomaji, yani kuliko ungeandika Tuyisenge ndani Carlinhos nje.
navutia hadhira yako.
Labda nimalizie kwa Charles.
Naam.
Tuna sasa hivi habari magazeti yote kubwa ni za usajili. Hatujaipa nafasi kubwa ya mechi ya Yanga wanacheza leo, na pia kwa Simba huko walipo Msumbiji nani Zimbabwe. Lakini tumelidi na habari za usajili. Ipoje hili?
Nadhani kila gazeti mbele kuna story ya Simba Zimbabwe.
Nasema kubwa, habari kubwa.
Kubwa ya Yanga
Unajua habari kubwa nadhani ni kuangalia kwanza mazingira. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi Yanga anaongoza ligi. Yanga hata akishinda hii mechi au hata akipoteza si habari kubwa kwa sababu bado anaendelea, yani haina uzito mkubwa kwa sababu bado
Kukaa pale juu.
yupo juu,
yuko on top. Na Simba tunafahamu kwamba kila mtu anafahamu kwamba sasa hivi Simba wapo Zimbabwe. Lakini target, yani mtu anatamani, unajua kwa sababu ya muda wenyewe sasa ndio muda wa usajili, yani mtu anatamani kujua kwamba timu hii labda nani anashuka au labda nani anaondoka, kwa sababu yani kitu ambacho bado hakipo kwenye fikra za mtu anatamani kujua. Lakini kujua kwamba Yanga anacheza na Dodoma ni kitu ambacho kinafahamika kwamba Yanga atacheza na Dodoma, ashinde afungwe, bado ataendelea kuwa kileleni.
Bwana, nilikuwa na gazeti hapa la Jamvi la Habari.
Labda kujazia hapa kwa Pasco samani, kwa kujazia hapa kwa Chazi. Stori kubwa, kwa mfano Simba imeenda Zimbabwe. Yaani tunategemea stori kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mchezo wenyewe, labda siku moja siku mbili na baada ya mchezo.
Mchezo wenyewe.
Ukija kwenye issue ya Yanga ni kama alivyosema kwamba ni ratiba ipo. Yanga anacheza na Dodoma.
Ya Dodoma.
Story itakuja. Story kubwa itakuja, sio Yanga kushinda. Yanga ikishinda ni muendelezo, ni kitu ambacho watu lakini Yanga ikipoteza kwa mfano ndio itakuja kesho tutapata story
au nani ambaye atang'ara zaidi?
au nani atang'ara, ndio story kubwa ambayo tunaitegemea kuipata.
Naona kwenye Champion kuna makala moja inafanya uchambuzi kuhusiana na ufungaji, performance ya wachezaji wa Yanga, na nilichungulia chungulia, inaonekana Lamine Moro amewafunika hata baadhi ya mastriker pale Yanga kwa kufunga, kwa assist, kwa sababu ukiangalia kuibiaibia hapa Champion wanisamee, tukiibiaibia hapa hivi kwenye hii makala inaonekana kwamba Sapong amepiga mabao 4 msimu huu. Lamine Moro ana mabao 3 msimu huu na assist 1. Yakuba mabao 3 assist 4. Kaseke mabao 3 assist 1. Carlinhos assist 2 magoli 2. Niyonzima 1. Mukoko bao 2 assist 2. Tuisila bao 2 assist 2.
Mimi ningemweka juu hapo Yakuba kama ni mimi, lakini kutokana na idadi ya magoli na assist zake.
Yeah, kwa of course ni makala fulani chambuzi, lakini
Bwana, kwenye Jamvi la Habari hapa wanasema Lwanga amwengua Morrison kikosini Simba. Sasa amemwengua vipi? Kwa sababu kwanza wachezi namba 1. Lakini nilichoelewa ni kwa sababu pengine Lwanga kwa sababu ameenda Zimbabwe, Morrison amebaki. Labda kamwengua kwa engo hiyo. Nilikuwa ngoja nipitie pitie kidogo hapa niwaibie. Ndio. Anasema ndo hivyo, ndo hivyo hivyo. Kwamba amemwengua maana jamaa kaenda mwenzake kabaki.
kwamba mwenzake kabaki,
Ndo amemwengua kikosini.
Kwa hiyo ina maana kama Morrison angeenda Lwanga angebaki.
Bye, Saido kuanza ligi kwa Dodoma.
Mi nilikuwa nataka kuna nini hawa Mwananchi
Wiki iliyopita hapa ili walochoandika Mwananchi tulijadili hapa Charles kuhusiana na muda wa pingamizi.
lakini tumeona mambo yameanza.
Lakini naona kama hamna tena siku hizi pingamizi, kama Saido ataanza leo.
Sasa hilo kama Yanga wataamua kumtumia benchi la ufundi.
Au kwa sababu yeye alikuwa free.
Yeye ni mchezaji huru, alikuwa ni mchezaji huru.
Hakuwa na timu.
Akiwa amehamishwa ndo kunakuwa na muda. Okay. Naona Ali kama katukimbia, ndio tulikuwa tunataka tuwe naye hapa tueleze.
Tulikubaliana kwamba angefika hapa leo.
Angekuja hapa tueleze kama bado sisi Tanzania tuna mfumo.
Lakini tunaye mjumbe mwingine bila shaka.
Mjumbe kamati ya mashindano huko.
Hapana, hapana, sio kwa ya mashindano.
Ah, tuzo.
Lakini ni mzoefu kwenye hizo kauli.
Lakini kwenye taratibu zao ukiangalia nafikiri ile taarifa ya TFF kuhusu usajili huu wa, yani kufunguliwa kwa dirisha dogo, nafikiri walielezea kwamba kama mtakamilisha nani taratibu katika muda ambao unatakiwa basi huwa haina tabu, na kwa wachezaji ambao hawa ni wachezaji huru huwa haisumbui.
Shida yetu ilikuwa kumuosha mchezaji, alafu unasubiria pingamizi, ndio tulikuwa tuna wasiwasi huo. Siku hizi bado tunasubiri pingamizi au hatusubiri tena?
Sasa kwa mchezaji ambaye ni huru sidhani kama kuna nani, kuna tatizo.
Mchezaji ambaye yuko kwenye timu unamhamisha, yani umemchukua
Aha. Kwa maana kwenye muda wa nani wa sasa wa kuweka
Yaani mjadala ulikuwa kwamba sasa hivi kuna usajili unafanyika kwa system ile ya TMS.
system timu yes.
TMS, yeah.
Yaani kwamba mchezaji mpaka akitoka sehemu moja kwenda nyingine, maana kwenye mtandao inaonekana kwamba yani TMS mpaka ikimpitisha, maana yake inaonekana kabisa kwamba klabu imeridhia
Hiyo timu alotoka imeridhia.
Hamna tabu.
kumuuza. Yaani tunaweka tena vipi tena muda wa
Mapingamizi.
Sasa mara nyingi nafikiri kwenye ule mfumo kama kuna tatizo pale utakuwa wewe una kwa sababu kila mtu ana access ya kuingia kwenye mfumo.
Lakini si mfumo wa timu yako. Yaani kama Yanga wanaingia kwenye mfumo wao, Mtibwa wanaingia kwenye mfumo wao. Kila klabu inapewa access kivyake vyake.
Kwamba huyu tumemruhusu aende.
Na ukiwa unaingiza information zile, ni watu wa klabu wanaingiza information za wachezaji wao kwa assist. Kama unapata changamoto ndo una consult watu wa TFF.
Nadhani tulirushe mpaka wiki ijayo tumtafute mhusika mwingine.
Ya Morrison ilionekana vipi ile?
Maana Ali Kamwe katukimbia.
Ile ya Morrison ilionekana vipi kwamba kulikuwa kuna tatizo hadi watu wakasema bwana mkataba una upungufu?
Nakumbuka kuna picha ilienea ya transfer ya ile kwamba inaonekana kabisa kwamba imekuwa confirmed kwamba amepitishwa na Simba.
Ndo sakata
Kuna screenshot ilikuwa inaonekana.
ni kama ikatokea sintofahamu ndani ya klabu ya Simba ambapo watu wakawa na hoji kwamba kuna taarifa zilivujishwa kutoka Simba nadhani makamu mwenyekiti Yanga Kazinyaka, na nafikiri alikuwa anatakiwa kwenda kuthibitisha kwamba hizo taarifa alizozisema kwenye vyombo vya habari ni za kweli au, na unapoenda kuthibitisha
Zikaenda upande mwingine. Moja ya swali ambalo watu walikuwa wakijiuliza kuhusiana na makamu mwenyekiti kidogo mimi lilinifikirisha. Kwa sababu watu hawakusema amesema uongo, ila alikuwa anataka kusema yeye aliwezaje kuona.
kuona
Sasa wewe kaza kubali ni kweli au si kweli? Bwana kwenye Nipashe hapa, hapa ndo wanaenda na kwenda, wamefika wachezaji Simba hapa wameshafika Harare. Kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, Simba sema Platinum hawana figisu. Bana hawana figisu bana, jamaa wamefika vizuri tu kwa mujibu wa Nipashe. Akitoa
Kwa hiyo hakuna visingizio sasa.
wasije wakasema sijui tulikaa airport masaa 5. Sema Ntibazonkiza na Mbeleko Yanga kwa Dodoma Jiji. Shufaa Limo kaandika hii habari. Sintaisoma hewani, naomba nisome kimya kimya hapa. Aha, okay, sasa nimeelewa. Ukielewa hizi timu ukiziandikia Mbeleko kidogo inabidi. Bwana imeandika Ntibazonkiza na Mbeleko Yanga kwa Dodoma Jiji. Yaani kama yeye ndo anawabeba Yanga sasa kwenye huo mchezo. Maana bwana ukiandika Mbeleko kidogo mtu anashtuka. Unaona hadi magazeti yameandika mnabebwa. Hii ikanitisha kidogo. Kwa hiyo sasa hapa nimeielewa, na kwa sababu mhariri alikuwa yuko hapa, ingebidi nimuulize bwana vipi tena?
Faustin,
Bwana Faustin tuko naye hapa.
Mimi nilikuwa na kwenye Uhuru kulikuwa na kuhusu waamuzi wa waliopata beji ya FIFA ambao wako Florentina Jonesia na pia mwamuzi wa aliochezesha mechi ya mwisho ambao kidogo Elisasi ilileta sintofahamu kidogo kwa baadhi ya watu.
Beji ya FIFA. Elisasi.
Ili labda kwa wahariri lipoje kwenye nani kwetu sisi, kwa maana kwenye taaluma ya uamuzi kwa ujumla ipoje yani?
Kwanza naona na Champion imegusia kwenye ukurasa wa mbele, kaandika hapa mwamuzi aliyempa penalti Kagere haula FIFA. Kisoma ndani ndo inaelezea Waamuzi waliopewa beji yao nadhani 17
17. Labda taratibu zipoje?
za beji au taratibu za
Hizo za beji ya FIFA.
nafikiri ziko very technical kidogo mimi kwa ujuzi.
Unajua kuna testi ambao wanafanya ambayo ni ya nadharia na vitendo.
Kuna testi kopa.
Na wale ambao wanakuwa wanafaulu na wanaonekana wamefikia kile kiwango cha ufiti ambacho kwa standard ambazo FIFA zimeweka, kwa sababu hizi vipimo vinakuwa vinasimamiwa na wakufunzi wa FIFA. Nadhani mimi swali lako labda sijaelewa kwa maana ya kwamba kwa kipindi kama hichi, yani story kama hiyo, kwangu mimi napongeza, yani napongeza media ambazo zimeandika hiyo story.
Sawa sawa.
Unajua kwa maana gani? Unajua mara nyingi tumekuwa tunaangalia zaidi makosa,
Yeah.
lakini ikitokea mafanikio, yani kuna watu, unajua kuna kundi fulani la watu wenyewe kama ni watu ambao tunaangalia makosa yao, lakini hatuangalii mafanikio yao kama waamuzi.
Yeah.
Unajua waamuzi wameonekana yani ni watu kama ndo wamekuwa tunasema kondoo wa kafara. Yani wao wakifanya mazuri hawapongezwi, yani kama kazi ya upishi, chumvi ikizidi unalaumiwa, chumvi ikipungua unalaumiwa. Ikiwa sawa utasikia chakula kizuri kweli, yani ambaye amepika asifie, yani asifie. Kwa hiyo
Sasa Waswahili, nikupe msemo wa Waswahili hapo. Wanasema shukrani za mpishi anazo mhudumu.
umeona? Kwa hiyo
Yaani mhudumu alohudumia anapewa tifu wakati alofika mwingine.
umeona? Kwa hiyo kama hapo waamuzi, mimi nadhani kwa kipindi kama hichi ambacho waamuzi wamekuwa wanalaumiwa, lakini tunaona idadi ya waamuzi wenye beji imeongezeka, mimi naona ni kitu kikubwa na napongeza media ambazo zimewapa hiyo.
Kubwa. Na mimi nilikuwa nafikiri umenielewa, mimi nilikuwa maana yangu ni hiyo, kwa maana kwamba inaonekana ni tukio kubwa, pengine labda tungeenda hatua mbili mbele kwa namna ya kuikava katika, kwa sababu ilipatikana mapema, kuweza kulinganisha kama idadi imeongezeka na
Na
Na idadi imeongezeka
imekuwaje,
idadi
kiukweli.
lakini pia tungejaribu ku cross check nao, kwa sababu ndio hawa wakati mwingine mnaweza mkapeleka nani kule orodha, yani ambao labda watu wanaofanya Cooper test waweza kuwa wengi, lakini baadaye wanapoenda kule wengine wanaondolewa kwenye mitihani.
imeongezeka lakini
Kuna jambo Amiri pamoja na Jopo.
Na.
Kuwa na beji ya FIFA ni jambo moja, lakini kuna utaratibu umeanzishwa wa kitu kinaitwa elite.
yeah.
Sawa.
Kwamba kuna elite kwa ngazi tofauti tofauti,
Tofauti.
Elite,
ambapo ambao alikuwa juu sana alikuwa Jonisia na Mwandembwa na Komba, si ndio?
Komba.
Komba.
Kwa hapa Tanzania alikuwa ni Mwandembwa ndo.
Anasema katikati
Yani
waamuzi wa kati, yani waamuzi wa
ambao ana elite nadhani daraja la pili alikuwa ni Mwandembwa na Jonisia, ndo ambao wenyewe kwenye daraja la juu, ambao ilibidi wapambane waende daraja la kwanza la elite, elite 1.
hao waamuzi wa kati.
Sasa naona kuna hizo beji za FIFA kwamba FIFA imekutambua, lakini je, wamepanda kwenye hiyo elite au wako pale pale na beji zao? Kwa sababu elite ile inakusaidia wewe kupewa michuano mikubwa.
Ambao
Kubwa ya.
Kuwa na beji ni jambo lingine kabisa, kwa sababu waamuzi wenye beji ya FIFA Tanzania tunao, lakini hawapewi michuano mikubwa kwa sababu elite yao hawajafika elite 1 kule, na hiyo elite 2 wako wawili wakati, na pembeni alikuwa ni Komba na nani, walikuwa wawili sijui watatu.
Komba nadhani Komba kwa sababu Komba alicheza hadi AFCON ya vijana kule
Ndio.
Hata juzi kwenye michuano ya nani, hata kwenye hizi mechi za awali za Champions League nafikiri alienda.
Gabon. Sasa unajua Lastic anachokisema Kabombe kucheza hizi mechi za mwanzoni, unajua Kabombe ana target hatua kama group stage
Lakini ya naelewa.
Ndio.
ya michuano ya club.
Yeah.
Robo finali, nusu finali na finali. Hizi za mwanzoni kwanza angalia hata aina ya mechi ambazo wanapewa waamuzi wetu ni Burundi, Shelisheli, Kenya, yani sio zile top matches, labda inakutanisha Al Ahly, sio El Merreikh, labda na timu za Nigeria.
Yeah, of course. Nimekuelewa.
Kwa hiyo inabidi wapambane wapande kwenye elite.
Lakini si wameanza, ni hatua nzuri sasa.
Ni hatua nzuri.
Kwanza hii yenyewe ni hatua nzuri.
Japo changamoto nazo wajitahidi kuongeza umakini, sio kitu kibaya, waongeze umakini hata kwenye ligi yetu. Unajua of course hata kama akifanya makosa, mfano kwenye mechi ya Simba kama alifanya makosa, siwezi kumhukumu kama alifanya makosa, lakini kama alifanya makosa TFF ikamwadhibu, ujue kwamba FIFA kule haumwadhibu.
Wanakupunguzia.
Unaweza kuna nini tu, lakini sio kwamba ile beji atanyang'anywa. Nakumbuka Martin Sanya alikula bani hapa, lakini bado alikuwa na beji ya FIFA. Ishia kuchezesha mabonanza hapa na nini.
E bana, ile issue ya kichwa nimeiona kwenye gazeti la The Citizen, ikinukuu pia baadhi ya maneno ya CEO wa Simba kutoka kwa wale Dispute Resolution Chamber DRC. Na sasa DRC sio Kongo, hii ni commission kama ya nidhamu hivi na nini na nini.
Kuhusiana na Kichuya. Sasa wao wanasema watakaa kwenye kikao na moja kati ya vitu ambavyo wataangalia ilikuwaje hii taarifa ikufanyiwa kazi, kumbe kulikuwa kuna alert kutoka FIFA kuhusiana na malalamiko ya Farco. Lakini mapema tulipata habari kwamba Farco hawajalalamika ni sijui ni na nini, lakini kwa mujibu wa CEO hapa inaonekana kwamba wao Farco wamelalamika, ukisoma kwenye Citizen. Sasa wao wamesema watakaa si kulipa au kufanyaje, wanasema kwanza ilikuwaje, nani alifanya nini. Mimi sidhani kama ni sahihi sana, kwa sababu tayari ngome ishafika FIFA. Okay, ukishampata
Kabombe, mimi nilimsikiliza msemaji wa Namungo Kindamba, alikuwa anatolea ufafanuzi kwa nini Kichuya amecheza mechi yao dhidi ya Azam wakati ana adhabu.
Kindamba Namlia ndio.
Alichokisema ni kwamba wao wamemtumia Kichuya kwa sababu Simba wameomba mapitio. Yaani wameomba mapitio ya ile mchakato mzima mpaka ile hukumu imetoka. Yaani ile chombo kilichotoa ile hukumu kifanye mapitio, marejeo, kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa taratibu za kile chombo, timu inapoomba marejeo au mtu anapoomba marejeo, maana yake zile adhabu ambazo zimetoka zinasimama, zinasizi kwanza kwa muda.
Zinasimama
Kwa hiyo ina maana hakuna, yani kunakuwa kama hakuna adhabu kwa wakati ule.
iliyotolewa kuchezwa
Kwa hiyo mchezaji anaendelea kufanya nini? Kama mchezaji anaendelea kucheza na hata ile pesa inakuwa ile. Kwa hiyo baada ya kufanyia mapitio sasa ya ile mchakato na ikaja kubainika kwamba bwana hapa kweli mlikuwa mmekosea, maana yake adhabu sasa ndio inaweza ikaongezeka ama ikapunguzwa ama ikabaki ile ile, ama inaweza ikaondolewa kabisa kwamba bwana kwa hii namna mchakato labda ulivyofanyika, inawezekana hapa kulikuwa na tatizo sehemu bwana, kwa hiyo hakukuwa na kesi hapo.
marejeo, wanaandika neno review.
Kwa hiyo kila mtu anaendelea na nini yake. Kwa hiyo mimi nadhani anachokisema Barbara ni kama ndo hicho kwamba wakati huo wa marejeo kwamba watakaa hicho kikao kujua hizo nani, ili hata kama ndo wanaitwa sasa kwenda kutoa ufafanuzi kwa upande wao Simba kwamba kwa nini kulikuwa na hiki na hiki na hiki na hiki na nyinyi mliombiwa kutoa ufafanuzi hamkutoa. Sasa wao wenyewe sasa ndio wanajua waanzie wapi, sababu ninachoamini mambo mengi, taratibu nyingi za kisheria, wanasheria wanakwambia wanaangalia mwanya, yani katika hukumu, yani wanaangalia mwanya ulikuwa, yani kwamba inawezekana mimi Kabombe umenipiga, lakini katika kunipiga ulivyoenda kufungua kesi au labda mimi nilivyoenda kufungulia wewe kesi, kuna taratibu nilikiuka katika ufunguaji wa kesi.
Kwa kabla ya kwenda FIFA kwanza wanamtafuta mtu wao.
Kisheria hata kama ulinipiga na ikabainika ulinipiga, lakini tayari kitendo kuvunja mimi utaratibu katika ufunguaji wa kesi tu, kesi inakuwa hakuna.
Na kesi inapotea.
Ngoja tuone kishampata huyu mtu atafanyaje. Sasa kama yuko nje ya uongozi,
Yaani kivipi?
yani huyu alosababisha yote haya mpaka Kichuya anacheza, kama yuko nje ya uongozi wa Simba kwa sasa, yani tuchukulie kwa mfano, nazungumzia mfano, usininukuu vibaya. Kwa mfano CEO alopita labda ndo alihusika.
Hapana, unajua kwamba alifanya kazi pale kama CEO. Kwa hiyo hakufanya kama yeye. Kwa hiyo ni adhabu ya club.
CEO si ndo mtendaji ba?
Sawa, ni mtendaji, nyaraka zinakuja pale zimeandikwa mtendaji. Na ndio maana huwa ofisi zina makabidhiano ya ofisi. Kama CEO aliondoka akaja CEO mwingine, anapokea yale majalada yote. Kama kulikuwa kuna kesi zote anazipokea, kama kulikuwa kuna mahali wanatakiwa wakadai atapokea zote na atafuata taratibu. Kwa hiyo kama kesi mtu alishaondoka haimaanishi kwamba kesi imefutika.
Na Kabombe, mimi hapo mimi
Kwa sababu najua bana, ngoja naomba nisome kama ilivyoandikwa kidogo, mistari miwili, watanisamee The Citizen. Nasema, however, she said they later discovered that FIFA's notification were being received by the person who were no longer at Simba.
swali langu mimi Kabombe nakuja sehemu moja tu. Yaani hakuna namna Simba wanaweza kuhamisha hii kesi kwa mtu mwingine.
That is the truth.
Kwa sababu gani? Alikuwa tuassume mimi sijui nani anamtaja. Si yani sijui.
Hawajamtaja hata wao, wamesema tu hayupo kwenye timu.
Tuseme ni CEO kwa sababu ndo mtendaji mkuu, tuseme ni CEO.
Sio, sasa.
CEO kama kuna jambo lolote, maana yake yeye anawajulisha mamlaka ambayo iko juu yake, kwa sababu CEO anafanyia kazi maelekezo kutoka kwenye chombo cha juu yake, bodi ya Simba.
Bodi ya nani?
Kwa hiyo kama kuna hilo jambo lilikuja halikufanyiwa kazi, maana yake bado kuna weakness kwenye bodi. Sijui unanielewa Kabombe? Yani bodi yani hakukuwa na sijui niseme yani na connection nzuri kati yenu nyinyi na Na mtendaji wenu.
Na watendaji waliopita bana hapo,
Yaani kama inafika hatua wewe umemwajiri mtendaji ambaye hakujulishi mambo yanayoendelea ndani ya klabu yako, hilo kuna shida tena hapo kwa Simba.
hilo jambo lingine.
Kwa hiyo mimi yani sioni kwamba kuna namna yoyote ambayo Simba
Kwa mmoja wapo kati ya Bwana Senzo au Magori.
Au mmoja huenda yule aliondoka, jinsi walivyokuwa anasema kwamba aliondoka na baadhi ya kadabrasha, labda aliondoka na baadhi ya vitu akuvikabidhi.
Yes, ndio alopita. Aliondoka na flash.
Mimi nafikiri pengine sasa hapo ni ishu ya utawala bora.
Sasa baadaye aka
Amezungumza vizuri bana
yeah.
Chazi.
Chazi pale, lakini ina maana kama kuna sehemu kuna udhaifu kwenye utawala bora ukaamua wewe kwa nafasi yako ambao haihusiani na utendaji ukajitwisha jukumu, basi unaweza ukakuta katika mazingira hayo na unaingiza klabu katika kwenye matatizo.
Kwenye matatizo.
Na hiyo mara nyingi huwa ndio tunavyozifanya. Mtu unaweza ukakuta shughuli yako ni mwenyekiti, lakini unataka kuzungumzia mambo ya kiufundi. Kwa hiyo yanapokuja kujitokeza kama haya ndio athari yake ya jambo la namna hiyo. Lakini sasa labda inaweza kuwa changamoto nyingine wakati ule anaingia, sio kama hili la haikuwa dirisha dogo. Kichuya haikuwa kwenye dirisha dogo, au ilikuwa usajili, ilikuwa dirisha kubwa la usajili. Mimi sina
Akichua kwanza alikaa karibu miezi mingapi Morogoro eh? Muda alikuja muda mrefu sana hadi anakuja kucheza Simba.
haya, alikaa muda mrefu. Sawa sawa.
Alikuwa tayari pia muda umeenda. Bana, muda wetu natukimbia hapa, lakini niwape habari nzuri tu kwa wale ambao ni wanamichezo. Unajua mimi nimekuja na begi langu lina viatu, jezi na nini. Bado tunaelekea Kinondoni. Unajua Swedi Nkwabi wote tunamjua. Maana sisi wote hapa wana michezo bana, na timu yao ile ya Mango Garden Veterani wameandaa bonanza pale Garden pale. Kwa na mimi kidogo nimeomba namba pale ajapo dakika 5 tu kidogo punguze punguze mambo fulani hapa. Kwa bwana, na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwamba tukitoka hapa kama vipi twendeni Kinondoni pale Mango, kuna bonanza liko pale. Sawa jamani.
timu kama 10 hivi.
Na timu ziko nyingi nyingi.
Hiyo Azam Media wanao wamo hapa. Azam Media veterani.
Watu kibao kibao. Nilikuwa nawasiliana na mratibu bwana Jose hapa.
Kwa hiyo unaenda,
Sifa ya kucheza, sifa ya kucheza, sifa ya
kwa hiyo uko timu gani sasa? Azam Media Veteran au uko timu gani Kabombe?
Ambao watakuwa kwa upungufu hata mimi sijangu kucheza.
kucheza umri, sifa ya kucheza ni umri au sifa ya kucheza ni umri au uwe na nani kama Chazi pale kidogo.
Sio nichezee wapi? Sasa wewe unafika pale ndugu yangu unataka kuupiga kama kahata hivi au unacheza tu kawaida kawaida.
Sawa.
Idadi ya timu bana, kuna Simba Veterani, kuna Yanga Veterani, Kivukoni Veterani, Mchikichini Veterani, Mango Garden wenyewe wenyeji, Morning Star, Azam Media Veterani. Basi tutaingia Azam Media sasa.
Sawa.
Tutadandia hapo na Tandale Veterani, na ili bonanza ni la kila mwaka. Bwana, muda umetuishia kwa leo. Tumefikia mwisho. Bila shaka umepata taarifa nzuri kutoka kule Zimbabwe kwa mwenzetu, na baadaye mazoezi yatakapoanza tutakwenda live moja kwa moja, sababu vifaa tayari tunaambiwa baadhi vimeshafika ambao vinawawezesha wao kwenda live isipokuwa tu vichache. Na kutoka kwenye kurasa bana, hatuna la ziada. Filipo, najua bado uko kanda ya Ziwa, usisahau vijana wako tunasubiri au samaki kwa hamu zote. Kwaheri kwa sasa.